Kwa jina naitwa Halima Isa Mjungu, natokea Morogoro. Nimekuja na ushuhuda wa huyu mtoto,
Wa mtoto. Ndiyo.
Nimeteseka kwa miaka 6.
Miaka mingapi?
Miaka 6.
Na mtoto.
Na mtoto alikuwa hatembei Kwa miaka 6.
Kwa miaka 6. Hatembei kabisa.
Hatembei kabisa.
Ni kumbeba tu.
Ni kumbeba tu.
Aha.
Niliandikiwa kwenda kwenye mazoezi maeneo ya Itigi.
Ndiyo.
Nimefanya mazoezi, wakanipa rufaa ya kwenda KCMC. Nimeenda KCMC.
Aha.
Nimefanya mazoezi.
Aha.
Akapimwa vipimo vyote.
Mtoto.
Mtoto hana ugonjwa wowote.
Aha.
Nimehangaika hiyo miezi, napigwa rufaa ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Hatima yake kuna baba mmoja akaniambia hivi, acha kuteseka, kuna madhabahu ya watetezi wa wanyonge Kawe.
Pigia Yesu makofi. Akakwambia hivyo hivyo?
Ndio.
Aha.
Nikamwambia kweli, akasema kweli. Akaniambia unaamini? Nikamwambia naamini. Akasema tafuta nauli uende Kawe.
Ndio.
Nikatafuta nauli nikaja Kawe.
Aha.
Hiyo siku ilikuwa siku ya keki.
Ndio.
Mwanangu alivyokula keki siku hiyo tulikuwa tumefikia gesti. Alihalisha vitu vyeusi.
Ulipomleta alipokula keki?
Ndio.
Mlifikia kwenye guest?
Ndio.
Akajisaidia vitu vyeusi.
Vitu vyeusi.
Aha.
Alivyojisaidia vitu vyeusi, hatimaye mtoto akasimama.
Siku hiyo hiyo?
Ndio.
Pigia Yesu makofi tena ya utukufu. Aha.
Alivyosimama tukawa tumekaa, tukaendelea kukaa pale gesti. Ikafika Jumapili, kwa siku ya Jumapili tena ya kuchana nani kesi.
Aha.
Nikahudhuria pia. Nilivyochana kesi, mwanangu alilia sana kwa uchungu, akasema mama naumia, mama naumia.
Wakati unachana kesi?
Ndio.
Yeye anaumia.
Naumia mama naumia. Matokeo ya hapo mtoto akawa anatembea.
Kaanza kutembea.
Akaanza kutembea, ni huyu hapa.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Na yeye anapiga makofi. Glory to God.
Na ushuhuda mwingine pia.
Tuambie.
Nina binti yangu yule pale Aziza.
Yuko wapi?
Wanaefuatana wote wawili ni binti zangu.
Yuko wapi? Oh, hao uliokaa nao. Hao wote ni binti zako.
Ndio.
Aha.
Mtume, kuna kaka yao amemaliza chuo mwaka jana.
Aha.
Alivyokuwa form 6 chuo Mbeya.
Kakao.
Ndio.
Aha.
Alivyokaribia kumaliza akaambiwa akachukue vyeti nani Moshi ili ambatanishe, alikuwa JKT Tanga. Mtume, cha ajabu mtoto alivyoambiwa apande gari akawa amepanda gari. Kushuka akawa ameshindwa.
Akashindwa.
Akashindwa kabisa.
Yupi huyo?
Kaka yao.
Aha.
Watu wakajua ni utani, kumnyenyua analegea, hawezi.
Hawezi.
Akawaambia nitafutieni taxi niende KCMC. Wakamtafutia taxi kweli, wakaenda KCMC kumfanyia operation mtume, miguu yote hamna kitu chochote.
Aha.
Baada ya hapo nikachukua mafuta nikawa natumia. Sasa hivi ni mzima kabisa na anacheza mpira vizuri mno.
Pigia Yesu makofi. Yaani watu wanataka kupiga watoto wa watu, tunawapiga wao katika jina la Yesu Kristo. Aha.
Ushuhuda mwingine, huyu binti yangu Aziza pia alikuwa anasoma chuo cha unesi Mbeya.
Ndio.
Mtume, majipu yakaanza kumtoka miguuni.
Aha. Ndio.
Nikamwambia tumia mafuta ya upako, akaanza kutumia, yale majipu yakawa yamepotea.
Aha.
Miguu yote ina alama.
Pigieni Yesu makofi. Amepona.
Amepona. Baada ya kupona mtume, akaanza kudondoka na kuzima.
Aha.
Yaani anazimia, anaweza akazimia masaa mawili matatu.
Aha.
Siku yenyewe nikamwambia mtoto wako kazima kabisa huku. Kaka yake alikuwa huko huko Mbeya, nikamwambia nenda ukampakie gari aje akishazinduka.
Aha.
Akampakia gari, mimi nikakaa pale Stendi Msamvu kuanzia ile saa 3 mpaka saa 11 asubuhi.
Aha.
Nikamchukua binti yangu nikaja huku Kawe pia. Mtume, nilivyofika nikapokelewa pale. Ilikuwa tumechelewa, tulifika kwenye muda wa saa 6.
Akiwa hatembei.
Alikuwa anatembea. Tulivyofika hapa akadondoka.
Aha.
Alivyodondoka akanisaidia wahudumu.
Ah.
Walivyonisaidia wahudumu baadaye akawa amezinduka.
Ndio.
Ilikuwa siku ya kushikwa mikono mikoani.
Aha.
Mtume ulivyomshika akawa anaendelea vizuri. Kesho yake ulivyoanza maombi alipiga kelele sana, akasema mama, kuna kitu kimejivua kuanzia kichwani mpaka miguuni.
Ah. Aha.
Sasa hivi binti yangu ni mzima kabisa.
Pigia Yesu makofi. Yuko hapo.
Huyu hapa.
Njoo hapa, njooni hapa na binti zako. Kuna lingine?
Na mwingine pia mtume alikuja ni kudondoka tu, huyu anayefuatana naye.
Eh. Mwingine tena. Eh.
Nikasema naenda Kawe, maana uponyaji wangu upo Kawe.
Aha.
Mtume toka nimeingia hapa hajadondoka tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo, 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 njoo. Njooni hapa. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Ah. Hii familia yote kama isingekuwa ni madhabahu ya Mungu wangekimbilia wapi? Huyu mama tayari asingekuwa na kitu, watoto wote walikuwa wanapigwa. Lakini watoto wote wamefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
All the children are delivered in the name of Jesus Christ.
Na waliowapiga watoto hao nao wamepigwa saa hii.
The ones who strike these children, they are struck now.
Umepona? Umepona?
Sema.
Marahaba. Unaitwa nani?
Rahma.
Nani?
Rahma.
Rahma.
Eh.
Leo nakubariki, sawa?
Ah.
Haya. Ah. Amefurahi Rahma kutembea eh?
Amina.
Alikuwa hatembei kabisa.
Alikuwa tembei kabisa, nilikuwa nabeba tu na kulaza mtume.
Na wewe nikuombeni.
Kama.
Marahaba. Nikuombeni shule. Haya. Haya, wekeni mikono hivi. Baba, nakushukuru kwa ajili ya familia hii. Asante kwa uponyaji wa mwanamke huyu na uzao wake wote. Mungu amekufungua na uzao wako ameufungua, na waliocheza na uzao wako wameharibiwa wao. In the name of Jesus, nenda nimekuongeza. Na wewe nakubariki, nyota yako ikang'ae, na utakuwa kimo na hekima ikimpendeza Mungu na wanadamu. Raima, na wewe nakubariki, utasoma, utafanikiwa, utafaulu. Nafuta ishara zote za giza kuna pambana na wewe. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya. Nenda ukafanikiwa, utakuwa mtoto wa baraka, utaongezeka na kuzidishwa. In Jesus name. Unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Eh?
Huyu ni wa kwetu.
Wa kwenu mlimnunua lini? Mlimnunua lini? Ha? Mlimchukua lini? Leo ndio mwisho wa kukaa kwenye miili yao. Ha? Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya nini? Ulikuwa unafanya nini? Kila kazi ya giza imeharibiwa. Kelele. Ulikuwa unafanya nini? Eh? Ulikuwa unafanya nini?
Nimesema sitatoka.
Ulikuwa unafanya nini? Umechelewa sasa. Hauna uchaguzi. Ni amri tu. Unatoka. 1, 2, 3. Adui hana nafasi juu ya hii familia.
The enemy has no room over this family.
Unaitwa nani?
Aziza.
Aziza, Mungu amekufungua. Njoo na wewe hapa. Sasa mama, nitawapa majina mengine hao pia. Wewe unaitwa nani?
Amina baba.
Johnny.
Nani?
Johnny.
John.
Good. Nyosheni mikono juu. Wewe unaitwa nani?
Aisha.
Aisha, Aziza, nani? Rahma. Si ndio? Wewe unaitwa?
Rahma.
Rahma. Okay. Utaitwa Neema. Ninakubariki. Nafuta ishara za giza kwenye maisha yako, umefunguliwa. Utakuwa binti wa baraka na utaongezeka na kuzidishwa, nyota yako itang'aa. I bless you. Utaitwa Glory. Nyota yako itang'aa na utakuwa kima na hekima ukimpendeza Mungu, na nuru yako itang'aa. Giza limeondolewa, nyota yako ing'ae, utaongezeka na kustawi, utafaulu katika masomo na katika maisha. Jesus name.
Naitwa Rahma.
Rahma. Nikupe jina lingine. Eh? Nakupa jina lingine. Haya, utaitwa Esther. Nakubariki. Nyota yako itang'aa na utakuwa mtoto wa baraka mwenye kibali. Kuanzia sasa utastawi, utaongezeka kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. John, na wewe umebarikiwa. Umebarikiwa. Muwe na amani, nenda mkafanikiwe.